Karibu Kulusumu kutoka Bunju B.
Asante. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii, ameniponya roho ya mauti.
Ndio.
Nakumbuka tarehe 14 mwezi wa 11 nilikuja kwenye kufagia fagia. Nilivyorudi njiani nikapigiwa simu kwamba nyumbani kuna msiba ambaye ni jirani yetu. Huyo mkaka tulikuwa naye siku ya Alhamisi mpaka mida ya saa 4 akatoga ameenda kulala. Ijumaa natoka kwenye ibada tu napigiwa simu kwamba amefariki.
Na ulikuwa naye?
Basi tulikuwa wote siku ya Alhamisi mpaka saa 4 anatoka anaenda kulala, lakini nilipokuja kwenye fagia fagia njiani nikapigiwa simu kwamba amefariki, amedondoka kutoka kazini. Sasa ikabidi nipata na mshtuko. Tukafika hadi nyumbani, tukahudhuria msiba, tukaenda hadi kuaga Lugalo. Kusema kweli mimi nilishindwa kuaga. Lakini nilivyorudi nyumbani nilikuwa na hofu kubwa sana. Yaani mpaka ikafikia stage nilikuwa yani muda wa kulala nikikupuka hivi. Yalikuja yani linakuja lijitu kama linyama hivi linanipiga upande wa kushoto. Yaani linanilipua hatari, yani mpaka nikawa naogopa. Hata kama asubuhi nikiamka nikikaa wenzangu kwa kianza kuhadisia jinsi tulivyokuwa tunakaa naye yule mwenzetu, yani mimi kunakuwa yani mapigo yananienda yani baba, yani nilikuwa inauma hatari.
Ile roho ni kama inaingia kwako.
Nikaanza kujishangaa kwani tatizo ni nini? Nikatoka nje nikaelezea wenzangu, mbona nimefiwa na mama, nimefiwa na baba, hii yale haijanitokea. Mbona msiba wa huyu kaka inakuwa hivi? Wakasema kwa vile labda alikuwa ni rafiki yako mnakaa mnaongea. Nikamwambia sawa. Lakini nikasema hii hapana, hii itakuwa saa ya kawaida. Nikaenda kwenye fagia fagia, lazima nitaifagia tu hii hali. Basi nikaja tena siku ya Ijumaa nikaifagia fagia ile hali kwenye fagia fagia ile hali ikatoka tena, ikaja ikakaa hapa kooni.
Kwenye ibada ya fagia fagia. Ikaja ikakaa kooni.
Sikuchoka. Ehe, sikuchoka. Nikaja siku ya Jumapili nikafunguliwa pia. Nilivyorudi nyumbani, tangu nilivyotoka hapa siku ya Jumapili, ile hali mpaka leo siioni. Kwa sababu nilikuwa hata kama nikikaa hivi nikienda sehemu, yani naona kama mtu ananijia, yani tumbo wazi, anazuia hivi, nikigeuka sioni mtu. Ile sehemu ambayo tulikuwa tunakaa wote hata yani kama namuona yeye namuona, yani mpaka nikashikwa na uoga fulani hivi. Lakini tangu nilivyokuja hapa siku ya Jumapili mpaka leo ile hali siioni tena.
Na fagia fagia imemaliza.
Nafagia fagia yeye.
Pigie Yesu makofi.
Na ushuhuda wangu mwingine pia, siku ya Ijumaa nilikuja kwenye bomoa bomoa.
Amen. Kwenye bomoa bomoa.
Namshukuru Mungu amenitendea na ameniponya ndoto mbaya.
Ndio ilikuwaje?
Sababu nilikuwa nimelala siku ya kwanza, niliota kama yani nimekufa. Nimekufa, nimezikwa kabisa, ila yani kama nimebabuka hivi, lakini nusu nipo hai, nusu nimefariki. Nikastuka, nikaikemea ile ndoto, nikasema hapana, lazima nipambane na maombi. Nikaja tena Jumapili, siku hiyo nikalala tena, nikamwota mwanangu wa kike kwamba ameshikwa sana na yani kama vidonda vya tumbo, analia, lakini kwenye kulia ananiambia mama unaniaga na kuacha. Mimi ninalia, naambia mwanangu usiniache, nimekuzoea. Yani kwenye hali ya umaskini kabisa. Nikasema sitochoka, lazima nitaenda kupambana kwenye maombi. Nikaja tena Ijumaa ile kwenye kufagia fagia. Kabla sijakuja kwenye Ijumaa usiku wake Alhamisi yani. Nimelala nikaona ni mkono wa kiume wa mwanamume mnene mweusi unanita hivi. Yaani bonge la kiganja.
Unakuita.
Linanita. Nikasema hapana, ikifika tu Ijumaa lazima nende nikabomoe bomoe hii hali.
Kupitia fagia fagia ya Mungu.
Tangu nilipofika Ijumaa jana hadi kuamkia leo, kwa kweli ile ndoto sijaiona tena.
Fagia fagia imefanya kazi.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Pigie Yesu makofi.
Amenitendea mambo makubwa sana.
Unawaambiaje watu wa Mungu wenye wanakusikia sasa hivi?
Kwa kweli watu wa Mungu nawaambia jamani, tujitahidi kuja kwenye kufagia fagia. Yaani mimi nikikosa hii ibada nasononeka sana. Kwanza wasipendi nikose. Kwanza naona siku zinachelewa.
Na unawaambiaje watu wa mikoani wenye wanakusikia sasa hivi kwa habari ya nguvu ya Mungu na matendo makubwa ya miujiza ambayo Yesu anatenda katika madhabahu hii?
Kwa kweli nguvu ya Mungu ina nguvu sana na inatenda sana. Yaani siamini kwa sababu nilivyokupoka ile siku ya Alhamisi baba, kusema ukweli mpaka niliogopa nikawaza. Alafu nikawa nasikia sauti yani za kutisha huko nje. Nikaangalia saa saa 9. Nikasema hiki nini? Lakini nikasema hapana, hii nitaenda tu siku ya Ijumaa, nitabomoa bomoa na nitafagia yote, hizi ndoto zote zitaisha.
Pige Yesu makofi.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Amen. Mungu akafanye zaidi. Karibu Pastor.
Asante sana.
Amen. The lady in front of us is Kurasim Waziri. She came during the sweeping prayers of Friday. She departed from her friend who died, and that evil spirit of death was following her. But after coming for sweeping prayers, that one stopped altogether. Secondly, she had her dreams of death. Dreams of death And after coming for sweeping prayers, all of it came to an end. She glorifies God for that.
Ameongeza makofi kwa Yesu. Mungu akubariki sana na akatende kwako.
Amina.
Amen.
Ungana nasi kupitia mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Prophet Joshua Mapesa.